Kina mama 20 wameendelea kuzuiliwa katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya kushindwa kulipa bili zao, baadhi yao wakikaa hadi kwa miezi 6 sasa. Wanawake hao wamekuwa wakilala sakafuni na kufungiwa kwenye chumba kimoja ndani ya hospitali hiyo licha ya kuwa baadhi yao wamefanyiwa upasuaji.
Ili kukuandalia taarifa hii, ilitubidi kutumia mbinu tofauti kupenya ndani ya hospitali hii kuu ya Kenyatta. Hatungeruhusiwa kuingia hapa na kamera zetu, na tulipofaulu, hii ndio taswira iliyotukaribisha kina mama sakafuni. Baadhi wamekuwa hapa kwa muda wa miezi 2, wengine 3, na hata kuna wale wamekuwa hapa kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Kisa na maana, wameshindwa kulipa bili ya hospitali. Kina mama hao wote 20 wanakabiliwa na magonjwa yanayotokana na ujauzito, mzigo uliopelekea baadhi yao kutenganishwa na watoto wao wachanga. Susan Jane Wanjiru alipojifungua hospitalini Pumwani kwa njia ya upasuaji, alianza kukabiliwa na matatizo mwilini.
Nikatengenezwa halafu nikaletwa kwa hii room, nikaambiwa kadi yangu haiwezi nisaidia kwa saa hii ya mzee. Alafu sasa hiyo bili yao ni kubwa, tumelemewa.
Bili imefika pesa ngapi?
50, 53 hivyo. Hapa kulala ni 1200.
Ni mama ambaye hajamuona mtoto wake mchanga tangu azaliwe.
Amka kabisa uone hawa watu.
Nilielekea eneo la Embakasi kumtembelea Msamaria mwema aliyesalia na mtoto wa Susan.
Nimekuwa na yeye na mfeed maziwa. Na Mungu ni mwema, amekuwa tu mzuri, hajakuwa na tatizo. Siwezi enda kazi, siwezi enda mbali. Like sasa kama ni duka ni kwenda tu mbio, lakini mbio hapa siwezi enda mahali.
Mtoto huyu alizaliwa wiki 3 zilizopita. Ukistaajabu hayo, sakafu hii imekuwa makao ya muda wa miezi 6 kwa juza mwenye umri wa miaka 70. Mamuri ni mkaazi wa eneo la Mathima, kaunti ya Kitui. Mamuri hajatembelewa na yoyote hospitalini humu na amepoteza matumaini ya kurejea nyumbani kwake. Hata hajui bili yake anayodaiwa na hospitali ya Kenyatta ni ngapi. Miongoni mwa kina mama wanaokabiliwa na masaibu hospitalini ni Margaret Taka ambaye amekuwa hapa kwa muda wa miezi 2 sasa.
Nilikuja hapa, nilikuwa namwagika damu mingi sana. Ni placenta nilikuwa imebaki ndani ya tumbo. Wenye walinitoa placenta wakiniwekea maji, wakuja wakanitoa damu, wakasema wanaenda kunitafutia damu yangu. Mwisho yako hawakuniwekelea damu ingine. Walinitoa kwa wodi kama niko na 0.5, 0.3 ya damu, wakanisukumanga huku. Alafu ukigonjeka ukienda huko kuomba dawa, wanakuambia dawa si njugu, ambia watu wako wakubaishie dawa kuletee.
Evangelie naye alifikishwa hapa miezi 3 iliyopita akiwa katika hali mbaya, na sasa hospitali ya Kenyatta imekuwa gereza kwake.
Sasa hii nimedaiwa 28K. Mimi sina wazazi, niko na nyanya yangu na hana uwezo ya kulipa hiyo pesa.
Baadhi ya kina mama hapa hawana kadi ya bima ya NHIF na wengine ni wale walioandamwa na magonjwa baada ya kujifungua katika hospitali zingine na kuletwa hapa kwa matibabu zaidi.
Tunateseka, kunguni ziko hapa ndani zinatuuma sana, matandiko hawezi kuwapea. Hata ichafuke wanawaambia mvumilie, nyinyi muambie watu wenyu walipe bili muende.
Ni madai hospitali ya Kenyatta inaendelea kukana.
There are no patients retained at the hospitals because of non-payment of their bills.
Kwa kina mama hawa, uzazi umegeuka na kuwa hatia kwao, na hospitali hii ya Kenyatta kugeuka gereza. Purity Mwambia, Citizen TV.